Yaani mwanamke huyu.
Alafu Chengei kasema hivi, usimtafute,
Nisimtafute mimi.
uendelee na maisha yako. Yani kabeba sufuria, vyombo, kabati, godoro, TV vote kaondoka navyo.
Yaani huyu mwanamke huyu. Kwa maana humu ndani hamna kitu chochote.
Hamna na mfunguo kabana, hata ukifanya hivi mlango hivi, umeona hivi kabana.
Yaani mke wangu mimi leo kunifanyia hivi. Mpaka nguvu nimeishiwa. Yaani mpaka tumbo linaniuma. Mke wangu nilivyokuwa namthamini hivi. Eh? Toka niacha. Mbona nimemjengea nyumba? Mama yake mpaka nimemjengea nyumba mimi. Eh?
Mzima.
Salama. Mbona upo na mtoto hapa?
Shemeji kaondoka.
Kaondoka. Kaenda wapi? Kaenda kwao?
Eh.
Ah, sasa shida nini?
Shida akasema eti wewe ni mzee.
Ah. Mimi mzee.
Eh.
Leo mimi nilikuwa mzee.
Ndio alivyoniambia.
Tulikuwa na maisha mazuri. Eh? Uzee wangu hakuona, si ndio? Eh? Yaani alinipenda. Eh? Mbona zamani alinipenda sana. Alinipa majina yote. Eh? Mara hani, mara dia, mara baby. Leo hii nimekuwa mzee mimi. Wakuniita mzee mimi.
Alafu mjumbe wako alisema hivi. Alafu alikuwa anataka na talaka yake umwandikie.
Hii ndio tatizo sasa. Ndio maana mimi nimeshaanza kumkumbuka babangu. Aliniambia kabisa. Yaani wewe una mali, unatafuta mwanamke una mali, una uchumi, una maendeleo. Eh? Watakufuata mpaka watoto wadogo. Mambo kama haya. Nimefilisika. Leo nimekuwa mzee kweli. Eh? Mtoto namwacha anakoa, mtoto anaumwa hivi.
Mtoto kweli anaumwa huyu, anauma kali.
Unaniachia mimi? La, nilijua tu. Nikifilisika kama hivi. Kama hivi mimi ni mlinzi. Nimekuwa kosa, nimeshakuwa mlinzi. Sina thamani tena.
Alafu kasema hivi, ukatafute wazee wako unaojua wazee wako, yaani ukaoe mwanamke mzee.
La. Kwa hiyo mimi nitafuta mwanamke mzee kweli?
Pole.
Maneno yote naongea hiyo hayo, kakwambia hivyo.
Eh.
Kwa hiyo mimi sio saizi yake.
Eh, ndo alivyosema.
La. Wanawake wanaisha. Yaani mimi nimekuwa mzee. Tulipokuwa na mali. Yaani mwanamke huyu.
Alafu Chengei kasema hivi, usimtafute,
Ah. Nisimtafute mimi.
uendelee na maisha yako. Yani kabeba sufuria, vyombo, kabati, godoro, TV vote kaondoka navyo.
Yaani huyu mwanamke huyu. Kwa maana humu ndani hamna kitu chochote.
Hamna na mfunguo kabana, hata ukifanya hivi mlango hivi, umeona hivi kabana.
Yaani mke wangu mimi leo kunifanyia hivi. Mpaka nguvu nimeishiwa. Yaani mpaka tumbo linaniuma. Mke wangu nilivyokuwa namthamini hivi. Eh? Toka niacha. Mbona nimemjengea nyumba? Mama yake mpaka nimemjengea nyumba mimi. Eh? Mke wangu alikuwa ananishika shika na ndevu hivi, una ndevu nzuri mume wangu hivi na hivi. Eh? Leo.
Nimekuwa mzee. Kwa hiyo amesema kwamba tulikuwa tunaongozana naye, alikuwa hapo namwaibisha.
Yaani ile mida uvochomoka tu kuondoka. Na yeye nyuma akachukua virago vyake, tutaka tukuite, bahati mbaya umepanda gari.
Da!
Tutaka tukuite kabisa. Yeye uvona hivyo, kachukua kaita bodaboda hapo, bodaboda imekuja, kabeba virago vyake, sikatupa 1000. Hii hapa tu ya maandazi.
Da! Hele mke wangu. Leo wakunifanyia hivi, ananitelekeza mimi na mtoto. Nabaki na mtoto tu mimi. Kisa nimefilisika. Kisa sina kazi.
Mtoto
Kisa mimi ni mlinzi tu.
Sasa baba, mtoto anaumwa. Kamnunulie dawa.
Video the hand. Thank you friends from Facebook and TikTok. Thank you friends. Thank you. Me Kasiga Hamisi from location Punjubi Kitunda, Dar es Salaam. Enjoy video from YouTube at Elimisha TV. Me Ngosha Pambana. Thank you friends. Thank you. Thank you Aloni Muski from USA. Thank you Aloni Muski. Thank you. Asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia kutoka mitandao ya Facebook hata TikTok. Asanteni sana marafiki zangu. Mimi ni Kasiga Hamisi kutoka location Punjubi Kitunda, Dar es Salaam. Furahia video zangu kutoka kwa Ngosha Pambana. Asante sana, nashukuru sana. Asante Aloni Muski kwa kuzindua mtandao wa Xchat. Nashukuru sana Aloni Muski unaoendana na WhatsApp. Asante sana. Nashukuru kwa teknolojia hiyo. Asante sana Aloni. Asante. Yaani tumekukubali sana pande za hapo Marekani, Aloni Muski. Asante sana. Wapi watani wa jadi Simba na Yanga kwa Mkapa toki mtu. Asanteni sana. Asante sana Junior Mkandala Lufufu kutoka mtaa Likoma na Grey. Asante sana hapo Kariakoo, Dar es Salaam. Asante. Kila laheri madokta kutoka hapo Mumbai. Asante sana kwa kunifollow. Nashukuru sana.